Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na DC Mwijaku pamoja na Harmonize. Mwijaku yeye ni mtu ambaye ameshakuwa ndo msemaji mkuu wa Konde Gang, msemaji wa Harmonize. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anampinga Harmonize lazima apitie kwenye mikono ya Mwijaku na Mwijaku atasema naye, unajua. Kwa hiyo hata Harmonize mwenyewe anasema kwamba ukija kwenye swala la kunionea maanake nguvu, labda nataka kumpiga Harmonize, utakutana na mabodyguard wake, na kama utakuja kwa njia labda kumtukana, basi utakutana na DC Modi Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku ameshakuwa ni official msemaji wa Konde Gang. Sasa kuna clip hapa fupi ambayo imepostiwa na Mwijaku. Kuna mtoto mmoja hapa alikuwa anamuuliza kwamba wewe msanii gani ambao unamjua hapa Tanzania? Mtoto akasema kwamba mimi namjua Harmonize, namjua Konde Boy. Unaona, sasa Mwijaku baada ya kuona vile kwamba hadi watoto wadogo wanamfahamu Harmonize ni msanii mkubwa, kwa hiyo alafu kuna msanii mwingine anajiita kwamba yeye ndo msanii mkubwa hapa Tanzania wakati hajulikani kwa watoto wadogo, basi bora mkakaa kimya. Mwijaku anakuambia kwamba Harmonize ndo msanii mkubwa, ndo habari ya mjini kwa sasa. Kwa hiyo nyewe wengine wote msubiri kwanza. Sasa nashinda kuelewa, lakini pia na kwa Alikiba yupo, yani Mwijaku haelewekaki kwamba yeye akaweka makazi yake rasmi kwa nani. Leo utamwona anamsifia Alikiba, kesho utamwona yupo kwa Harmonize. Kwa hiyo hao ni watu wote ambao anafanya rotation. Sasa na akiwa anamsifia Harmonize anasema kwamba hakuna msanii mkubwa kama Harmonize, akienda kwa Alikiba atasema hakuna msanii kama Alikiba. Sasa unaweza kujiuliza yeye yupo kwa nani hasa? Je, hawa wasanii wenyewe hawajisikii vibaya kumuona leo anamsifia Harmonize, kesho anamsifia Alikiba? Yeye Mwijaku amekuja akaposti ujumbe mrefu kwenye page yake Instagram kusema kwamba, anasema kwamba dunia, alafu anatokea mpumbafu mmoja kashiba maharage yake, anasema eti Harmonize ananunua views, afa akacheka sana, akasema kwamba na nyie kama mnaweza nendeni mkanunue kama inawezekana, kwa sababu ngoma yake ndani ya siku 6 imefikisha views milioni 5, kwa hiyo muache Makonde. Akasema kwamba tazama maongezi ya Natalia huyu kwa Makonde, jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, anatambulika hadi kwa watoto wadogo. Umeona kwamba mnaosema Harmonize ananunua views, na nyinyi nendeni mkanunue kama ni vyepesi. Umeona, kama ni vyepesi na inawezekana, basi kanunueni, kwa sababu ngoma yake Sandakalawe ilianza na spidi yake ilikuwa sio ya kawaida, ilikuwa ni ndogo sana. Watu wakasema kwamba kazidiwa na Zuchu, kila mtu akasema la kwake, Harmonize kaishiwa, kama vile alikuwa anamcheka fulani hivi. Lakini cha kushangaza waliokuwa wametoa watangulizi wake Alikiba pamoja na Diamond walikuwa wameshatoa wenyewe kabla ya Harmonize. Walikuja akawazidi kwa spidi kubwa sana, na yes vijana ilikuwa ni juzi wimbo wake uweze kukamilisha views milioni 5, lakini ukiangalia Diamond na milioni 3, Alikiba na milioni 3, Zuchu na milioni 2. Kwa hiyo Harmonize akawa amewazidi. Sasa Mwijaku anasema kwamba kama mnahisi labda kununua views ni kitu chepesi, ni kirahisi, fanyeni hivyo. Angalieni mtoto mdogo anamfahamu msanii mkubwa ni Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo muache kijana watu, kabarikiwa, aliyebarikiwa kabarikiwa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema kwamba watateseka sana, Konde Boy ndo habari ya mjini. Huyu anasema kwamba jeshi nakupenda sana. Anasema mimi nahitaji hata siku moja nikuone, roho yangu itafurahi sana. My God, anasema my God bless you Harmonize. Anasema kwamba oyo, anasema kwamba Mwijaku we akili hauna kabisa. Anasema kwamba mashabiki wengi wa jeshi wako mitaani na ndio maana akifanya show mitaani anajaza kuliko msanii yeyote nchini. Okay? Wanasema kwamba si ni ukweli alinunua lakini views, kwa sababu haiwezekani. Alikuwa anazidiwa karibia milioni 1.7 na kina Alikiba akaja akawapita. Umeona? Kwa hiyo anasema kwamba ni kweli alinunua views kwa sababu amewapita hadi wale wasanii wakubwa. Imewezekana wezekanaje mpaka amewapita wale wasanii wengine? Umeona? Kwa hiyo bado watu wanaamini kwamba alinunua views. Sasa baada ya kusema hivyo kwamba ni kweli alinunua views, hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi sana wakimshambulia mshikaji na kusema kwamba haiwezekani. Kuna wengine wakubali kwamba of course kanunua, kwamba haiwezekani kwa sababu kwa spidi aliyokuwa nayo kazidiwa na Zuchu, alafu anakuja leo hii kuwazidi wote. Huyo akasema kwamba ulimsaidia kununua. Wasema kwamba watu wengine sijui mlitoka dunia gani, kumsakama mwenzio tu, but ni vizuri ndio unampa hasira za kufanya kazi na nzuri zaidi, na jeshi akisakamwa na watu ndio huwa anatoa chuma kikali. Huyo anasema kwamba huyo hata afanye vipi kazi haziendi international, hata kwa Mwijaku, kwani unafikiri watu hawaoni? Kasemwa msanii wa Nigeria isije kuwa sisi.
Acha kununua views Harmonize. Wanasema kwamba kasema ukweli lakini sio ukasirike. Wanasema kwamba pole sana msanii Nigeria. Wanasema kwamba yani kwa international bado sana Harmonize, kuna kichwa umekisahau kinaitwa Vanny Boy, na ukumbuke Mungu huyo huyo humpima mtu kwa matendo yake. Konde anaonyesha dharau sana kwa Mondi, ndio maana Mungu anamwadhibu mwehu yule. Anasema kwamba babake kimziki asimdharau Diamond Platnumz kwa sababu ndiye aliyemfunza mziki. Wanasema kwamba alimtukana, wapo wanabishana. Wanasema kwamba Mwijaku endelea kuwanyosha, wewe ndio kichwa cha habari. Wanasema kwamba Mwijaku acha hao wachawi wanang'ang'ania likes, kwani likes ndio kila kitu. Mtu ana like tu mara moja, lakini kuview ni vile anajisikia hata mara milioni 1, kila wakishindwa wanatafuta pa kuegemea. Sema tu Konde Boy kwa sasa ndo habari ya jiji. Wanasema kwamba DC wapumzishe kwa kweli, maana utaua kwa pressure. Wanasema kwamba Konde Boy ndio dawa yao, hao wakomesheni jeshi, wewe ndo kiboko. Wanasema kwamba kwa hiyo huyu ndio anampa viewers huyo mtoto mdogo. Wanasema kwamba Konde Gang for life, Konde Gang forever, Konde Gang for life. Anasema kwamba sasa mbona kununua views wazee, tatizo ni nini kila siku? Anasema kwamba Baba Levo chawa tu yule. Anasema kwamba wewe mbuzi kweli. Huyu mwingine anasema kwamba Konde Boy for everybody. Anasema kwamba baeleze baelewe, tuongezee sauti ese, mwaka huu watajua hawajui. Huyu anasema kwamba mwizi wa YouTube Harmonize. Anasema kwamba jinsi kali za kiume, okay, matangazo. Anasema kwamba Harmonize mjini Diamond mwisho Harmonize mjini Diamond mwisho ni Chalinze na anasikika vijijini kama Bestinaso. Ameshaishiwa sasa hivi huyu. Anasema kwamba wakajambe mbele huko, maana ni mwendo wa Harmonize tu. Kama views zinanunuliwa wakanunua na wao kama anaweza. Huyu anasema kwamba wewe una lolote unaloongea unalojua, endelea kumshabikia wewe msanii wako asiyefika kimataifa. Wanasema kwamba wasomi hatupo kama wewe Mwijaku, mtu mavimavi kabisa. Yani unataka kutuambia hiyo ndio best evidence kuwa hiyo ni nyimbo haijaiboost YouTube? Akasema kwamba kaangalie takwimu za nyimbo yake, nyimbo zake Audiomack na Boomplay, utajua nini kinafanyika YouTube. Kwa maana yake kama kweli ngoma imekubalika YouTube, means hata huko kwenye platform zingine zitakuwa zinakubalika. Kwa hiyo hiyo ngoma kanunua. Wasema kwamba Mwijaku, kwa hiyo kisa dogo kasema anampenda Konde Boy ndio unataka kutuaminisha kwamba hajanunua views. Unasema kwamba Mwijaku, tushajua hawa watoto wenu mnawapanga kwenye interview. Yule alitoka Kongo kwa mguu aja msifia Harmonize, mlimpanga. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenda kwa Mwijaku baada ya kusema kwamba Harmonize na sisi ndo msanii mkubwa na hajanunua views, na kama unahisi kama ni nyepesi kununua views, fanya kununua na wewe tuone kama utaweza. Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.